Mkulima. Hapa katikati kuna watu bado wanacheza karata, lakini nimesema mkulima alipwe 50 shillings. KCC inalipa 50 shillings. Na tunataka kuhakikisha kwamba tunaanza kurudisha chini bei ya chakula ya ng'ombe, kwa sababu pale ndio bado iko matatizo, wananchi wetu hawapati pesa ya kutosha. Tumekubaliana watu wa hapa Karugia? Tumekubaliana tuendelee na kazi. Mimi nataka nimwambie huyu ndugu yangu mheshimiwa gavana wenu asante sana, kwa sababu nashirikiana na yeye. Tulikubaliana our community health promoters wako hapa. Hawa community health promoters, yeye analipa mshahara kidogo nusu, mimi nalipa ile nusu ingine. Na tumekubaliana ya kwamba wale wananchi wa chini, ile program ya NHIF ya zamani ilikuwa inashughulikia watu wenye ajira, mtu wako na payslip na mtu mwenye ako na uwezo. Lakini tumebadilisha sasa, tukasema hata mama mboga anatakikana awe na bima ya afya hata kama hajaajiriwa na mtu. Na ndio sababu hiyo tumeweka mfumo mpya wa Taifa Care ya SHA, ambaye tumewauliza kila mwananchi ujisajili. Kila mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Kuna mwenye atalipa 1,000, kuna mwenye atalipa 500, kuna mwenye atalipa 200, kuna mwenye atalipa 100, na kuna mwenye hana uwezo kabisa, sisi tutamlipia kama serikali. Ndio kila mwananchi akienda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuuza shamba yake ama kuuza ng'ombe yake, ati analipa bill ya hospitali. Neguo, tumeelewana? Mnasema tuendelee namna hiyo? Wacha mimi niulize, nyinyi mshawahi kusikia mambo ya SHA? Mumesikia Taifa Care? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ala, kumbe watu wengi wako chonjo kiasi hiyo. Na wale wengine mnangojea nani? Eh? Bado eh? Kina mama. Linda mama. Linda mama tumeingiza ndani ya SHA, sasa tunalinda kila mtu. Linda mama tumeweka pesa ya kuhakikisha ya kwamba, na huyu ndugu yangu mheshimiwa Irungu Kang'ata anajua ya kwamba sasa tumeweka pesa, sio ya kwamba atalinda mtoto kwa miezi moja. Tumesema watoto wote tangu wazaliwe aende primary school, wale wa secondary school tumeweka katika hiyo mpango, mpaka wa university.